Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, leo ningependa tujiulize maswali: ni nini kinachotutesa kwenye maisha yetu? Na je, moyo wako unasema nini juu ya maisha yako ya mapenzi? Safari ya maisha ya mwanadamu aliyefanikiwa, atakayefika mbali, hapimwi kwa mara ngapi amezini, hapimwi ana mapenzi au wapenzi wangapi, hapimwi kwamba anapendwa au hapendwi, ila mtu wa thamani mbele ya Mungu ni yule anayejua thamani ya mwili wake kwenye maisha yake. Kumbuka, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu tuliyepewa na Mungu kwa thamani. Lakini leo jiulize, umezini mara ngapi leo? Umefanya uchafu mara ngapi leo? Umewazalia wanaume wangapi? Umelala na wanaume au wanawake wangapi? Na tangu ufanye hivyo umeshaongeza asilimia ngapi ya ubora kwenye maisha yako? Mwanadamu asiyejielewa, asiyetambua thamani yake, ni mwanadamu ambaye yuko tayari kuchezea mwili wake kama mpira kwenye uwanja wa vita. Safari ya maisha ya mwanadamu asiyejithamini ni mwanadamu aliyejichoka, na mwanadamu aliyejichoka ni mwanadamu anayejigawa. Mwanadamu anayejigawa ni mwanadamu anayejidharau. Mwanadamu anayejidharau hawezi akawa kitu cha thamani mbele ya watu na mbele ya Mungu. Leo wito wangu ni kwamba zinaa iache. Kama unataka kuoa au kuolewa, uwe na mtu mmoja ambaye hutakiwi kuzini naye mpaka uoe au mpaka uolewe. Kumbuka, tusipozijua siri za Mungu kwenye kila hatua ya maisha yetu, mwanadamu atakolapsi na atakuwa kitu kisichofaa duniani. Mimi sitaki uje uwe ni kituko, sitaki uwe gari bovu, sitaki uwe ni uwanja wa mpira, sitaki uwe ni gari ambao linachezewa, sitaki uje uonekane kitu kisichofaa. Ninachotaka thamani ya maisha yako iwe namba moja. Unapomthamini Mungu kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, Mungu atakuthamini. Wengi wana kiu na ndoa, ndio maana wametoa zinaa kama chakula. Wengi wana kiu na mapenzi, kwa sababu anaona umri unakwenda, kwa sababu anaona vijana wake wenzake wanazini, wameshaona ni kawaida. Lakini kumbuka, hayo yote unayofanya kupoteza thamani ya maisha yako, kupoteza nuru ya maisha yako, kupoteza kibali cha maisha yako. Mwisho wa mwisho mapepo na mashetani kukuvamia, na mwisho wa mwisho shetani atachinja, ataiba na kuharibu future yako. Toka usingizini rafiki yangu, acha zinaa. Ni mama umeoa, umeolewa, lakini zinaa nje ya ndoa. Baba umeoa, zinaa nje ya ndoa. Dada hujaoa, kaka hujaoa wala kuolewa, amini hujaoa, dada hujaolewa, kaka hujaoa, lakini chakula chako kikuu ni zinaa, hata kwa kununua hata makahaba au kuuza mwili wako. Hiyo biashara ni haramu na Mungu atakuhukumu siku ya mwisho. Kumbuka, tupo kwenye majira ya mwisho ambapo Mungu anataka atenge kati ya mbuzi na kondoo. Kojiweke tayari kwa usafi, ili Mungu atakapoamua kuleta mtu sahihi akute uko tayari. Anapotaka akubariki akute uko tayari. Anapotaka kuinue akute upo tayari. Ni lini utaacha zinaa? Ni lini utaacha uchafu? Ni lini utaacha mambo ambayo si ya ndoa unayafanya kwenye ndoa? Mambo machafu ambayo yanafanywa na watu wasiofaa unayafanya. Wengine leo wanacheza pornography hata kwenye ndoa. Wengine wanatumia viungo ambavyo si sahihi kufanya zinaa. Wengine midomo. Wengine kinyume kabisa na utaratibu wa Mungu. Hayo yote yatakuhukumu siku ya mwisho. Badilika rafiki yangu, ogopa Mungu, jitunze, jithamini. Mungu atakuheshimisha. Nawapenda in Jesus holy name.